Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Siku ya jana Jumatatu tulikujuza kwamba waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov alifanya ziara huko Beijing na kwamba ilitarajiwa atakutana na viongozi wa kisiasa lakini pia viongozi wa kijeshi na wanajeshi huko Beijing, na ni baada ya operesheni maalum iliyofanywa na Beijing katika kisiwa cha Taiwan. Sasa leo ni kwamba katika mkutano na waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov huko Beijing, makamu mwenyekiti wa tume kuu ya kijeshi CMC ya Jamhuri ya Watu wa China Jenerali Zhang Youzhi ameonyesha matumaini ya kupanua uhusiano wa kijeshi na Urusi. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Uchina ambayo imeeleza hayo siku ya leo ya Jumanne. Anasema kwamba tunatumai pande zote zitafanya juhudi za pamoja kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa na wakuu wa nchi, kudumisha mawasiliano ya karibu kwa kiwango cha juu, kukuza na kupanua uhusiano kati ya wanajeshi wa nchi hizo mbili, kulinda uhuru, usalama na masilahi ya maendeleo ya nchi. Tutadumisha amani na utulivu wa kimataifa na kikanda. Hayo ni maneno ya Zhang Zhu ambaye ni mwenyekiti katika tume ya kijeshi ya CMC ya Jamhuri ya Watu wa China. Kwa ufupi ni kwamba waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov ambaye amekutana na Jenerali Zhang Youzhi ambaye ni mwenyekiti wa tume ya kijeshi CMC, moja kati ya jambo kubwa ambalo wamelijadili ni juu ya kushirikiana katika majeshi yao, na wanahitaji kuhakikisha wanalinda uhuru wa watu wao, lakini usalama wa raia wao na maslahi ya maendeleo katika mataifa yao. Hata hivyo, idara za kijeshi za Urusi na China zimeungana katika tathmini zao za michakato ya kimataifa na wanadai zina uelewa wa pamoja wa kile kinachohitajika kufanywa katika hali ya sasa. Waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov kwa upande wake alisema, tulifanya mazungumzo ya maana sana na waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Watu wa China na tunaona kwamba tuna maoni ya pamoja, tathmini ya pamoja na hali hiyo na kuelewa kwa pamoja kile tunachokihitaji kufanya pamoja, Belousov alisema. Aidha, amebainisha kuwa kutokana na juhudi za viongozi wa nchi hizo mbili, Rais Xi Jinping wa China na Vladimir Putin wa Urusi, Russia na China zimejenga ushirikiano wa kimkakati. Na kazi zetu ni kuimarisha na kuendeleza, Belousov alisisitiza, na alionyesha imani ya kwamba leo kazi yenye matunda na kupitishwa kwa maamuzi muhimu mazito ya siku za mbeleni yanakaribia. Hata hivyo, inadaiwa kwamba pengine Urusi na China wataazimia maamuzi mazito katika siku zijazo, na ni kutokana na vita mbalimbali zilizopo mbele yao, ukiangalia ile ya Urusi na Ukraine, lakini pia kile kinachoendelea katika kisiwa cha Taiwan, na jambo kubwa zaidi ni vita ambavyo wakati huu vimeanza baina ya Iran pamoja na Israel ambayo inapambana pia na mataifa mengine, hasa makundi ya wanamgambo wa Hamas, lakini pia Hizbullah pamoja na Wahouthi. Belousov pia alibainisha kuwa mwaka huu Urusi na China zinaadhimisha miaka 75 ya kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia na mwaka ujao kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi wa pamoja dhidi ya ufashisti wa Ujerumani itaadhimishwa pia. Idara za jeshi za Urusi na China zimeungana katika tathmini zao katika michakato ya kimataifa na zina uelewa wa pamoja wa kile kinachohitajika kufanywa katika hali ya ulinzi wa sasa. Na wakati huu ni wakati ambapo nchi hizo mbili zinatafakari namna ya kuimarisha majeshi yao na wanatafakari jinsi gani ya kupambana na wale ambao wanaita ni maadui zao wakubwa. Moja kati ya jambo kubwa ambalo linatazamwa na wachambuzi wa mambo ni juu ya ushirikiano wa kijeshi wa Urusi pamoja na China, na kwamba pengine ingawa haijaelezwa wazi ni jambo gani kubwa ambalo linakuja, lakini wachambuzi wa mambo wanadhani kwamba pengine ni katika masuala ya vita huko Ukraine pamoja na Taiwan. Lakini jambo jingine ambalo linatatiza wengi hasa Ulaya ni juu ya kitendo cha China kuvamia eneo la Taiwan, na pengine wanawaza namna gani ya kupambana na wale ambao wataingilia kati mzozo huo ambao unaweza ukaibuka siku za usoni. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Kubwa tumekupa tathmini ya mkutano wa waziri wa ulinzi wa Urusi Bwana Belousov na viongozi wa Uchina, na kikubwa ambacho kimezungumzwa ni kuhakikisha ushirikiano Ambao ulishatangazwa kwamba ni ushirikiano wa kudumu usiokuwa na kikomo, na wakati huu wamesema wana jambo lao kubwa linakuja katika miezi michache ijayo. Basi endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza nini ambacho wanataka kukifanya China pamoja na Urusi katika nyakati hizi. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.